Cut. Nagwa sio Nagwa. Nagwa, Nagwa. Twende action. Kati bumu. Cut. Action. Okay. Action.
Nikitoa amri kwa vijana wangu.
Nikitoa amri kwa vijana wangu ujue amani itapotea mtaani.
Amemficha.
Naumia kila siku. Hapo kwa nini tunakosa amani kwenye mtaa wetu? Mifupa ameumizwa jana usiku na genge la kina Dei. Nikitoa amri kwa vijana wangu, amani itapotea.
Sasa unauliza ufanya nini tena? Wewe ndio mume wake, mwanaume tena kavaa suruali ukamtetee mke wako. Oya wewe.
Nikiwa naongea na mume wangu, sitaki kenge yote aingilie. Umesikia wewe papai la kizungu? Kikanda. Unamwona tomboi wako? Mimi simuogopi. Unanielewa vizuri? Simuogopi. Mimi mama huyu nampa vichwa. Nampa vichwa.
Unataka kuondoka bila kuniambia kosa langu ni nini? Tatizo ni nini jamani? Eh?
Mikanda niache.
Unaondokaje wakati mimi bado nakuhitaji?
Mikanda, na maana hujui maumivu gani mimi nayapitia, si ndio? Niliolewa na wewe ili nipate faraja, lakini wewe ndio umekuwa mtu wa kwanza kunipeleka mimi kwenye huzuni kila siku.
Sasa tatizo liko wapi? Mimi kosa langu liko wapi? Eh? Au kosa kwa sababu nimemuoa Fufu? Fufu nimekwambia Fufu nimemuoa tu kwa sababu tu tunacheza kama game. Mbona unakuwa hivi lakini wewe mbona hutaki kunielewa?
Mikanda niache!
Nikuache uende wapi?
Hivi mnajua nyinyi ni watu wazima wanangu?
Mama,
Eh? Mnafanya nini sasa hivi? Eh?
naongea na Mikanda nikiwa chumbani kwangu, mama, naomba nipishe.
Afadhali ulivyokuja kutusaidia. Nisaidie mama, sitaki Mwajabu aondoke. Hebu ongea naye mama.
Mwajabu. Natakiwa unichukulie mimi kama mamako ili tuongee. Lakini ukiwa na hasira kama hizo hutoweza kunisikiliza. Hmm?
Narudisha nguo. Cut.
Nini shida mke? Wewe umeingia tu afu umetoka mbio, hata umeshindwa kusalimia.
Mikanda, hakuna mtu anayekimbia
Kivipi? Ina maana baba yangu mimi anatisha?
Nilipotizama alipolala mume wangu pamoja na mtoto.
Nasema kwa uhakika. Hiyo ikazie hiyo. Yaani mkazie macho. Usimchambe, mkazie macho. Twende action.
Kivipi? Ina maana baba yangu mimi anatisha?
Nilipotizama alipolala mume wangu, niliona mwili wa Mwajabu ukiwa umelala pale umeoza, wadudu ambao wamesisimua mwili wangu na kwenda kuchoma kidonda kilichokuwa.
Action. Twende action.
Okay, tunafanya rehearsal. Action.
Sawa.
Mabonge, mwanao amehama chama cha kina Jamali.
Ingie ndani sana mama. Rudi hivi kidogo. Muangalie.
Mabonge ipokee. Si nilishatoka asubuhi, saizi usiku ukapata taarifa. Action.
Mabonge, mwanao kahama kwenye chama cha kina Jamali. Mwanangu kikimtokea kitu chochote na dili na mwanao nakwambia.
Sasa mimi namfikaje?
Bonge anajua siri nyingi sana za kina Jamali anafanya nao. Unafikiri kutakuwa nini hapa kama mdomo wake
Twende twende.
Twende social tena. Action. Siri nyingi.
Bonge anajua siri nyingi sana za kina Jamali. Asipouchunga mdomo wake ina maana kwamba wenzie watapata matatizo. Nakwambia dili na mwanao, asije akamletea matatizo mwenzie, tutakuja kugombana Mabonge.
Nikwambie kitu. Hata mimi Bonge alivyohamia upande wa pili sijapenda. Mimi nachotaka tukae chini tuzungumze na watoto.
Wewe sina muda huo kukaa chini kuongea na mtoto wa mtu. Mwanao kilichompeleka kule ni tamaa zake. Hana lolote. Umenielewa? Sasa nisisikie mwanangu kapelekwa polisi, tutakuja kugombana. Mwanangu akija kupigwa na wale rafiki zake kina Bonge, tutakuja kugombana. Ongea na mtoto wako, sitaki matatizo na mwanangu. Mabonge tumeishi siku nyingi sana bila ugomvi. Kwenye hili tutagombana. Mwambie mtoto wako sitaki matatizo na yeye. Mungu kamuumba mwembamba, angekuwa mnene yule angetupa shida.
Yaani mimi mwanzo nimeshachoka, yaani nimechoka, yaani Bonge ni mbishi, mbishi kama kitu gani? Nimeshaongea Bonge Bonge Bonge, jamani, sijui anataka nini mtoto. Sijui anataka nini, nimekufa ndio atafurahi. Amening'iza moyo wangu juu utafikiri mkungu wa ndizi. Ah, jamani.
Okay, cut.
Mmeona eh? Yaani mpaka saa hizi asubuhi mwanaume wa mtu hajarudi. Usiku mzima nimelala peke yangu ndani na garagara na kitanda. Chumba hiki nakiona kikubwa. Alafu nikilianzishaga humu ndani nyumba nzima mnaniona mimi mkorofi, mnaniona sijui siwezi kuitunza ndoa yangu mpaka saa hizi asubuhi.
Lakini shoga yangu, sio kila mwanamume analala nje analala mwanamke. Au anafanya mambo mabaya. Huwezi jua kama kuna kitu gani kimemkuta huko, labda amekamatwa na mapolisi au amepata matatizo au akapata ajali, wewe unalalamika tu.
Matatizo? Kapata matatizo gani? Matatizo ana simu, kakamatwa na polisi ana simu. Mimi si ndo mkewe? Kama kapata matatizo kuna mtu wa kumwambia zaidi yake mimi mkewe?
Simu inaweza ikawa imezima chaji au imedondoka bahati mbaya.
Kwa hiyo matatizo na simu zimechaji. Yaani leo mimi unamsubiri naye. Yaani naye namsubiri.
Upasi kumlaumu, tusubiri kwanza arudi.
Ah, shemeji mwenyewe. Za asubuhi. Za asubuhi.
Habari zenu?
Ngoja nikaoge.
Okay.
Muone kwanza uso umemshuka, sura imekuwa ndogo. Kwa hiyo unataka kuniambia saa hizi ndio unataka kuongea na Maupawa, si ndio maana yake? Asubuhi hii mume wa mtu unarudi kwako. Ndio umetoka kuongea na Maupawa saa hizi.
Sasa shemeji, Modo jana alipata matatizo. Kwa hiyo akaona aje kwangu, amelala kwangu.
Siongei na wewe, mwenye domo kaa choo cha sokoni. Kapata matatizo, matatizo gani? Kwa hiyo ndio mmetoka huko njia nzima mnatunga uongo wenu mje mniongopee, si ndio maana yake?
Hapana, mke wangu, wala sio hivyo. Jana wakati tunazungumza na mama Upao, kabla hata hatujamaliza mazungumzo, bahati mbaya vilitokea joka. Kwa hiyo katika kunusuru uhai wangu nilivyokuwa nimekimbia, nikajikuta nimetokea kwa Shukuru.
Nyamaza wewe, mwasherati mkubwa wewe. Joka hilo asimng'ate mtu yote, asimtokee mtu yote, akutokee wewe. Usiku mzima joka hilo, usiku mzima. Ndio unarudi asubuhi, joka hilo joka gani? Kwa hiyo umetoka kulala na wanawake zako huko, umeniacha mimi peke yangu huku ndani nahangaika eh. Simuoni mume wangu, sijui uko wapi.
Shemeji, ni kweli kabisa Modo jana alikuwa kwangu mimi na hakuna chochote alichokifanya. Na kuomba muamini.
Ninapoongea na mume wangu sitaki panya yoyote aingilie kati. Nyamaza nakwambia. Tena nyamaza, nitakuhamishia wewe umziki. Wewe twende ndani nikamalizane na wewe.
Shemeji, usifanye hivyo.
Hiyo nazungumzika shemeji.
Twende ndani. Twende nikamalizane na wewe nini wewe? Eh? Mwangalie kwanza. Wewe hivi hapana uliziki.
Shemeji, taratibu.
Na wewe toka, ondoka bwana, unajua uchungu wa mume. Wewe unajua mume anapouma. Toka. Nakwambia wewe.
Cut.
Nataka niende
Eh? Zishafika mbili, nimepunguza punguza. Mbili tu. Njoni hapa tusikilize hapa. Yule dada yuko wapi? Njoo huku tufanye Yesu. Okay, twende hapo. Nyinyi mrudi nyuma. Tuone hiyo Yesu. Okay? Action.
Mmeona eh? Alafu nikilianzishaga humu ndani naonekana mimi mkorofi, naonekana mimi sijui kuitunza ndoa yangu. Usiku mzima nimegaragara peke yangu humu ndani, chumba nakiona kikubwa hiki. Mwanaume wa mtu mpaka saizi hajarudi.
Lakini shoga, huwezi jua kichomkuta kitu gani mmeo usiku. Wanaume wana mambo mengi, labda amekamatwa na mapolisi au ana shida amempata huko.
Matatizo gani? Akamatwa na polisi hana simu. Na mimi si ndo mkeo kuniambia kama akamatwa na polisi.
Hata kama simu yenyewe kapoteza, atakwambia nani?
Simu apoteze. Kwa polisi wamkamate na simu apoteze. Polisi kukamata simu unaweka pembeni. Waone kwanza sura zao. Uso umemshuka umekuwa mdogo. Kwa hiyo nataka kuniambia saa hizi wewe ndo unataka kuongea na Maupawa, si ndio maana yake?
Shemeji, Modo jana alipata matatizo, kwa hiyo aliamua
Alafu kelele wewe, mwenye domo kacho cha sokoni, siongei na wewe. Upo. Kwa hiyo matatizo hayo matatizo nini?
Naomba ukimya kidogo, watu wanafanya lieso.
Wako.
Asha nakusikia.
Okay.
Okay, twende action.
Naomba ukimya kidogo, watu wanafanya lieso.
Okay, action.
Mama naye si ukae mbele ya kamera.
Shemeji, jana Modo alipata matatizo, kwa hiyo alikuja kulala kwangu.
Wewe sijakuuliza wewe mwenye domo kacho cha sokoni. Sawa? Nimeongea na huyu hapa.
Mimi sikuwa sehemu yoyote. Wakati nazungumza na Mama Upawa, kabla hatujamaliza, bahati mbaya likatokea lile joka. Kwa hiyo kwenye kunusuru uhai wangu kukimbia, nikajikuta nimetokea nyumbani kwa Shukuru.
Kwa hiyo huyo nyoka huyo asiwafuate wote aje kukamata wewe. Nyoka usiku mzima asifa Mungu wangu.
Twende nyonyoka siku mzima. Twende action. Unaongea bila twende action.
Nyoka usiku mzima kwa hiyo asubuhi ndio unarudi mwanaume wa mtu. Umetoka kufanya mambo yako huko. Umezunguka. Ninapoongea na mume wangu sitaki panya yoyote aingilie kati. Sitaki panya yoyote aingilie kati. Alafu wewe
Shemeji.
niache nikamalizane naye. Kwani anatafuta kitu gani? Wewe mwanaume niache nikamalizane naye alafu namwacha huyu mziki nitauhamishia kwako.
Wewe sasa ndo mtulize huyu baba bwana, wewe acha tu niete.
Niache.
Ah, hapo hapo niache. Twende action.
Niache, nitamwacha huyu nitauhamishia kwako.
Mchukue.
Twende. Wewe nenda, starehe zungumzika nazungumza kitu gani? Wewe unajua uchungu wa mume wewe. Kwenda ndani leo nikakuonyesha.
Bonge.
Hiyo.
Unaonaje scene?
Sini ipo vizuri ila bado ina mapungufu kidogo.
Mapungufu gani?
Kwa mama pale kidogo amepoa, hayupo on deep. On fire, yani hayupo on fire. Yani hayupo moto. Kwa sababu unajua hayupo moto sana. Kwa hiyo anatakiwa ongeze moto kwa sababu mume kalala nje, alafu mume unajua anauma.
Ni kitu kikubwa mume.
Ya, kwa hiyo ongeze kidogo hali yake ya juu. Ya, aongeze, yani ongeze kidogo.
Mungu anajua uchungu wa mume.
Bonge anajua uchungu wa mume jamani.
Yaani kwa nini wanawake?
Mume anauma. Anajua uchungu wa mume jamani, wewe mwanaume.
Unatakiwa ongeze. Ninakwambia niache. Sitaki.
Mume anauma eh.
Haya, atakiwa afanyeje hapo Bonge? Kaa huku Bonge. Ah, hii msilete dharau, mpeni hapo. Twende hapo Bonge, action ehe. Twende hapo. Ah, hapo hapo twende kama pale mwisho tu. Twende action.
Wewe unajua ulilala wapi? Nakwambia ulilala wapi? Unani niache? Ulilala.
Shemeji yanazungumzika shemeji.
Ulilala niache. Twende. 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 Wewe nitakuja kupasua tatizo mbaya. Wale ume la boma.
Umeona bonge alivyoua sasa? Eh? Bonge umeona bonge alivyoua sasa? Mmemuona bonge?
Sasa director tuko sawa? Haya kombo.
Okay, twende hapo.
Wewe nimechoka kuitika itika.
Mke wako yuko wapi mke wako? Mama Nabi, watu wangapi?
Kaza Moyo making au sio? Huyu hapa ni script supervisor, yuko na sister nani wanaitaje? Continuity. Chamno? Niambie.
Wanasema Kama nimekuja mwembamba.
uko na right. Sasa hivi Acha tunenepe.
hadi nguo hii alikuwa.
Acha tunenepe.
Hela inakuwa salama. Lakini
action.
Polisi! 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 Tafuna.
Wewe umeleta ushamba.
Hamna kumpa nyama huyo. Kama ndo unafeli bwana. Ah, unampaje nyama huyo?
Tulia, tulia. Meza. Meza nitakupiga kibao meza.
Tulia.
Yesu kaleta ushangingi.
Tulia. Relax kwenye kutafuna. Tulia mtoto wa kiume. Unakuja kuiba hapa mtaa Kaza Moyo.
Wewe mitaa yote hujaiona na kuja kuiba mtaa.
Tulia bwana. Unabaje kuku mtoto wa kiume? Bwana.
Cut.
Tunamalizia mara moja.
Twende tumalize.
Oya, wewe mkite.
Oya.
Twende hapo faster.
Tunaomba basi mnyamaze kama mwanzo ondokeni.
Oya, tunamalizia na kufanya nyama.
Nakupa nyama ngumu hii.
Eh, baba wewe.
Mie mwanaume wewe. Mpe nyama, mpe nyama.
Wewe miguu basi.
Wewe miguu ya nini tumefunga tulia.
Unajua mambo katokea.
Sawa, usiwe kamera.
Sanaa ngumu moja ni kita.
Karibu. Hapo katokea.
Sanaa nini? Sanaa ngumu. Moja ni kita.
Kita sio katokea huko ashukia sini moja 2000.
Machoni. Tulia hivyo hivyo.
Pole pole. Pole, tunamaliza sasa.
Tulia.
Sioni hata sioni.
Pole.
Piga kelele. Nani tunashoot toka huko? Toka huko.
Tunaanza mwanzo.
Oh, mama.
Nani?
Mama angalia saa moja. Mama angalia saa moja.
Faza. Atie mafuta kula kidogo upate moshi. Fasta hapo basi.
Chafu kwenye wote.
Sisi mtupe simu soft soft.
Eh. Ingiza huko huyo. Twende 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 twende. Stand by. Unapiga zile kelele nataka polisi. Nataka polisi jamani, pelekeni polisi sawa? Twende stand by. Huo mwingi huo utalimu. Faza hapo twende.
Zima mziki. Mambo gani unafanya? Mimi sifurahi na hivi vitu.
Mwanangu, mbona unakuja kuharibu shughuli? Watu wana furaha unakuja kuharibu shughuli kwa nini? Eh?
Yeah. Hata wewe.
Yaani hao kina Jao walivyojua kwamba wewe umeolewa, wakaona bora walete muziki watu wafurahie. Kuna
Cut, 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 cut.
Kati.
Okay, anaanzia Zima muziki.
hapo hapo. Zima muziki.
Inuka kaka.
Chukua mic.
Inuka kaka. Usikae kaka. Ni mimi nilikuwa nakwambia chukua mic yako, sio ukae.
Na wewe kwa nini umekwepa?
Sikilizeni. Baba. Wasanii wote. Wasanii wote nisikilizeni. Naomba nikiwa natoa maelekezo. Sikilize kwa makini. Hatua ya kwanza, Mwajabu atamkumbatia mume wake, atarudi, atamtazama kwa udadisi, atamwambia asante Mikanda. Mara ya pili atamkumbatia kwa nguvu. Nyinyi ndio mtatupa maua.
Namkumbatia mara ya kwanza.
Utakuja utamwangalia usoni.
Mara ya pili ndo mnatupa maua.
Asante Mikanda. Happy birthday mama, tabasamu. Wewe naye tayari nenda mama, ili tabasamu. Wewe ile hali unaipenda kwa sababu ile ya shida. Sio, umeelewa? Sasa unijibu kama umeelewa au hujaelewa, mimi nashoot. Wakati tukimaliza tunakuja tunapiga set zao, wa mama tunakuja kupiga mama shot yako, tunapiga hiyo idea na kukupatia na ndio.
Lakini kuna shot ambayo Mwajabu anamwelekea hivi kichwa chake huko nyuma. Hawatupigi.
Hiyo film shot.
Tumalize hii kwanza.
Roll camera. Director.
Okay.
Sound.
Roll.
Machozi kwa Mwajabu jamani.
Okay, tuende stand by. Nikisema acha unatulia, unamwangalia.
Na wewe kwa nini umekwepa?
Sikilizeni. Baba. Wasanii wote. Wasanii wote nisikilizeni. Naomba nikiwa natoa maelekezo. Nisikilize kwa makini. Hatua ya kwanza, Mwajabu atamkumbatia mume wake, atarudi, atamtazama kwa udadisi, atamwambia asante Mikanda. Mara ya pili atamkumbatia kwa nguvu. Nyinyi ndio mtatupa maua.
Namkumbatia mara ya kwanza.
Utakuja utamwangalia usoni.
Mara ya pili ndo mnatupa maua.
Asante Mikanda.
Kazi wewe.
Ngumi inauma. Alafu sasa kitu kishaingia moyoni, ni rahisi kukifanya. Ushaelewa? Kwa mfano kama hivi ninavyoongelea mimi si ndio hivi Dr. Chendo ndo ananifundisha mifumo hii. Lakini sina idea ya kuwa naishafanyaga michezo kama hii. Ushaelewa? Kwa hiyo nikiwa naifanya na maana idea yake nzima na naikamilisha na jambo letu lazima nifanye hivi, tufanye hivi,
Ah, kumbe inakuwa hivi.
Tulivyokuwa kwenye gari tunakuja, tulikuwa tunakujadili, tulikuwa tunasema hivi kwamba Mandonga kwa namna ambavyo tumeishi naye kwa muda mfupi ni mtu ambaye tunapaswa kujifunza kupitia yeye zaidi, kwa sababu moja, kitu ulichonacho ni kikubwa.
tufanye hivi. Yeah.
Iko hivi, mfano ikatokea timu ya taifa ikakosa goalkeeper, alafu Mandonga upo, unaweza ukasema hivi mimi nadaka na hatufungi na hatufungi kweli.
Bila matatizo yote. Yeah. Na ndio maana nikaitwa mtu kazi.
Umeona?
Yaani mtu kazi sio jina ambalo nimeliokota tu au nimelazimisha kujiita.
Na hata kwenye shooting.
Hapana.
Akasema bwana, kama Mungu ameniandikia hiyo mimi nifanye. Nitafanya tushoot.
Na kweli na hata alipo mi kitu kimoja
Na kweli ilivyowekwa tu pale hakuna take two.
Anamtambulisha sana Mungu Mandonga.
Yaani
mi kitu kimoja alichonishangaza alivyokuja kana director amba hapa hamna rieso, Mungu
Mwenyezi Mungu ndio kila kitu yani.
Hamna yes.
atatusimamia itakuwa taa sawa.
Tushuti.
Na kweli Mungu amesimamia imekuwa sawa.
Yaani hivyo ninavyomshukuru, yaani hivyo
Hakuna take two unajua.
Hamna take two siku zote.
huwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kitu kama hicho. Sehemu nyingi nakwenda kufanya kazi. Huwa anaweza tena hamna sehemu ngumu. Bora hata kama hii kidogo utasema labda itapoteza ugumu wako, kupoteza muda kwenda na pale.
Muda ya.
Yaani hamna kitu kigumu sana kama unafika sehemu kwenye tangazo.
Ya.
Ushaelewa? Mtu anataka tangazo lake au vipi? Afu tangazo lake unakuta labda ameandika maelezo marefu yani. Lakini unafika unamuuliza tu kwamba bwana hapa labda liko vipi? Anayasoma yale lakini bwana hebu acha tuliweke pembeni kwanza. Swala si ndio hili, tumuombe Mwenyezi Mungu atatusaidia kwa jambo hili. Mwambie mtu anafanya shooting, tufanye shooting.
Twende kazi.
Tunaifanya shooting chap, tangazo likimalizika akiliangalia yeye mwenyewe ananiambia da mwanangu wewe, hii nimeielewa hii mzee baba.
Unayatoa kichwani yote.
Yaani mzee baba nimeielewa. Sina shida na kuhangaika wala ni Mandonga. Bwana hebu msainishe huyu bwana huyu aende tu. Yaani ndio hivyo.
Sawa.
Kwa sababu kila kitu kinaendana na idea ya mtu.
Una kitu kikubwa.
Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, naweza kusema kama Mungu amenipa fursa, yaani amenipa kipaji fulani, Ambacho wewe Mandonga utakitumia, labda inawezekana ndo kama elimu yako utaishi nayo na itakupa njia moja au mbili kuishi bila wasiwasi wote. Kuna vitu ambavyo toka dogo nilikuwa navipinda, nilikuwa navipinga hamna mfano.
Mko wapi?
Kama vile
Yaani cha kwanza yani kuwa mwongo sana yani ni kitu ambacho nilikuwa nakipinga sana.
Amefika, maelekezo amefika. Shusheni vifaa, shusheni vifaa.
Cha pili yani kuwa mtu wa tamaa. Ushaelewa? Tamaa inashabikiana na wizi. Kwa sababu unaweza ukawa na kitu chako wewe tukakiona, afu mtu mwingine akakudadisi, bwana Mandonga wewe, umeona yule? Yule fala tu yule, hana mfumo wote yule. Naweza tukachukua ile kawa vyetu. Lakini kwa muda huo
Mimi nakubaliana naye kitu kimoja. Hiyo unaona unavyosema kuhusu tamaa. Siku ya kwanza nakutana naye. Of course si kwamba tunazungumzia tu utani. Meneja yake kama unajua kwenye biashara unaweza ukaropoka.
yeah.
Meneja akaropoka hela fulani. Mandonga akasema, meneja usifanye hivyo bana.
Bro tu.
Hiyo bana hapana bana, huyu ndugu yetu bana, usifanye hivyo.
Yeah.
Na mwenye kauli kwenye kupatana sio yeye, ni meneja.
Meneja.
Lakini pale pale alimwambia, meneja hapana bwana, uko parefu bwana, huyu ndugu yetu bwana. Sio, unanielewa? Yaani ina maana yuko hivi.
Ana binadamu mkubwa sana.
Yes.
Yaani vitu kwa sababu hizi jua haya maisha yanavyokuaga, wanasema unavyozidi kukua vingi usiovijua unavijua. Sasa kwenye maisha wengi wanategemeaga kwamba nikifaulu leo kesho sina namna kingine. Kumbe baada ya kazi kuna maisha baadaye.
Yeah.
Na ulipoishi uliweka ngao sehemu gani na sehemu gani?
Washa hapo simu.
Ukiyumba wa kukutetea ni akina nani?
Kuna sehemu ngapi uliweka ngao? Umeshaelewa? Au usitegemee sana utetezi. Tegemea sana akiba. Utetezi hauna nafasi kabisa yani.
Naponyanyuka angalieni jamani.
Unajua utetezi sawa na mtu ana mahela yake, anaamua atengeneze fursa fulani tu kwamba mimi naweka utetezi ninavyotaka mimi.
Angalia.
Una script boss, tupitie kidogo.
Yeah.
Utapewa.
Umeshaelewa? Lakini utetezi hauna faida sana kama utu. Kwa sababu ule utu unapofanya ndio utu utaozaliwa kesho kwenye maisha yako wewe.
Kumbe iPhone nani anatumia remote?
Haiwezekani.
Ushaelewa?
Sasa kuizima hapa.
Sasa bwana mtu fulani bwana, huyu bwana mtu poa sana huyu. Yaani mtu ambaye huwezi kuamini yani. Na kipindi hicho mtu anaongea kauli hizo, labda inawezekana yuko na rafiki yake wanapiga story, ila upande wa pili kuna watoto zake wanasikia yale maneno. Wakawa wanayameza yani. Wanahifadhi kwa wakati wao kwenye mioyo yao.
Hiyo biashara nakwambia.
Alafu wewe unaweza usijue, ila siku na siku uje ushangani, wewe ukaja kupigwa kampani
Unaona?
Jamaa anaonekana mwanaye sana.
pasipo kujitegemea.
Kamera zinatuona lakini.
Sehemu kubwa sana.
Ukafika tu sehemu ukaonekana ni mtu kama kudhalilika fulani. Alafu akatokea mtu akasema haiwezekani kitu kama hicho.
Atuona sasa hizi.
Anaangalia kwenye simu.
Bwana brother, samahani bwana. Bwana mimi nakufananisha kama nilikuwa na sehemu fulani hivi. Unamfananisha vipi huyu? Huyu rafiki yake baba huyu. Unakumbuka kitu fulani baba alikuja nyumbani anasema kana bwana ujue kuna katika hivi na hivi na hivi na hivi. Basi ndio huyu alikuwa anamuongeleaga, mimi nakumbuka. Sasa ile silaha ujue tayari.
Kweli.
Ni ngao kubwa sana kwenye maisha kuliko utetezi.
Okay, mimi umeongea maneno mengi lakini ninakupa vitu vitatu ambavyo wewe unavyo. Una uthubutu, unajituma, alafu una utu ndani yako. Hivyo ndio vitu ambavyo binadamu yoyote aliyekamilika na anayepaswa kufanikiwa anakuwa navyo.
Amina.
Mimi nashukuru kukutana na wewe. Nimeongeza mtu mwingine mkubwa ambaye atatupa elimu nyingi sana.